Shikamoo.
Baba, ujambo mjomba?
Sijambo.
Nyota mbaya juu ya paa.
Siku hizi umehamia huku?
Ah, si unajua hapo kwa mjomba na pia hata kule nilipotoka ni kwa bibi. So popote kambi, maana kote ni nyumbani.
Shemeji nimemkuta?
Shemeji yako hayupo.
Ametoka muda mrefu kidogo?
Hapana, sio muda sana.
Aisee. Ah! Shemeji huyo.
Shemeji, karibu.
Aisee, asante sana.
Karibu shemeji.
Tusiongee sana. Shemeji, Emma ameiba kuku na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mawili Emma akifanya hilo tukio.
Mkwe, ina maana Emma tokea alivyotoka hapa hajarudi?
Hapana, bado hajarudi.
Shemeji, binti yangu na uwizi wapi na wapi? Eh? Na hiyo tabia ameianza lini? Halafu huyo Emma ataiba kuku, atampeleka katika nyumba gani? Eh? Hapana. Mwanangu hana tabia hiyo.
Hiyo ndio shida yako shemeji. Si umeona? Unaanza kukataa. Unakataa nini? Mimi shemeji nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Kama unabisha, kama wewe unabisha, mguu wako, mguu wangu, mpaka alikomficha na kupeleka.
Emma, uwizi umeanza lini mwanangu? Unaanza kubadilika sasa. Eh? Unaanza kuleta vijitabia va ovyo kabisa. Va wizi tena? Hapana. Shemeji, una uhakika na hilo unaloongea?
Shemeji, akiasilika Emma na mimi nimeasilika. Emma mimi mwanangu. Shemeji, kwa siwezi kumsingizia. Tutoke mimi na wewe, twende kwenye tukio, tujue tunalimalizaje. Twende ukashuhudie.
Hapana, hebu twende kwanza. Twende.
Makubwa. Hivi kwa haraka haraka yule mtoto kweli anaweza akawa amefanya hilo tukio? Tena kitu chenye cha kike. Bora hata angekuwa wa kiume. Ila sio mbaya. Nisiingilie maisha ya watu. Huenda ndo alivyomlea. Tajua yenyewe.
Hivyo ndo tumekuja mwenyekiti. Bila shaka huyo ni binti yetu. Tunakuomba mwenyekiti utupatie.
Binti?
Yes.
We mama, njoo hapa.
Nini tena ndugu yangu?
Sijajua. Labda ndo taratibu zao. Tunajua mji wa watu.
Ndio tuone hivi mkuku kaka wezi.
Hebu tusikilizie.
Sawa.
Umepata wapi ujasiri wa kuletea wageni wasioeleweka nyumbani kwangu?
Mwenyekiti, kikawaida mgeni anapokuja hapa kijijini lazima aletwe kwako. Kosa langu ni lipi mwenyekiti?
Hata kama ona sasa, wanakuja hapa wanamtaka binti, wakati huyo binti leo hii asubuhi wazazi wake wamekuja wamemchukua. Ona sasa, nao wanakuja wanasema binti yao, na mimi ndani nilikuwa na binti moja tu. Sasa inakuwaje hao wanakuja kusema ni binti yao, Sasa inatakiwa tuwe makini kwenye hili. Kwa macho yangu nikiwaangalia, wanaonekana hawa ni majambaka. Wanataka kumteka huyu binti wakamfanya kitu kibaya. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki cha Zombo, habadan hasiran, sitowaacha wafanye ujambazi kwa macho yangu.
Hapana mwenyekiti, tuwasikilize kwanza.
Na uhakika 100% wale ni majambazi tu. Hebu angalia hata jinsi walivyo. Mwangalie mwingine ana kikoti fulani hivi, ni cha ujambazi. We binti wewe, sitokubali. Mimi ndo Bogoyo. Sasa nisikilize, wale nakwenda kuita afande, na kwenda kumuita askari wangu sasa hivi aje kuwatia mbaroni.
Hapana mwenyekiti, wale vijana watanifikiriaje? Watahisi kama mimi nimewachoma kwako.
We usinipinge, mimi huwa sipingwi. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Twende.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapaa.
Haya shemeji. Uko wewe. Chukue. Shemeji, hapo nadhani umeshaniamini. Kithibitisho iko hapo. Sijui niongee nini lingine hapo ili uamini zaidi. Eh?
Hapana shemeji. Toka tunatoka huko mpaka nafika hapa sina asilimia hata 10 kama mwanangu Ema anaweza kafanya tukio kama hili. Eh? Kuku mkubwa wote huyu Ema anaweza kampeleka wapi? Ema hawezi kufanya tukio hili shemeji. Hapana.
Shemeji, cha kujiuliza, wewe jiulize Ema mpaka sasa hivi hayupo nyumbani, yuko wapi? Alafu isitoshe shemeji, Ema na marafiki. Haya, tukio hilo hapo umeliona. Unakataa nini? Au mpaka Ema achomwe moto ndio uamini, afe mzike pale ndio muamini kuwa Ema ni mwizi? Eh?
Hapo sasa naweza nikaamini kidogo. Kwa sababu Ema sasa hivi ana marafiki tofauti. Na hao marafiki zake wanaweza kumfundisha tabia mbaya mpaka akafikia kwenye hatua hii. Sasa shemeji, bila kupoteza muda, naomba twende nyumbani kamwangalia Ema kama amerudi. Na nikimkuta Ema pale nyumbani, nitachomfanya hatosahau katika maishani mwake.
Haya ndio maamuzi wewe kama mama, haya ndio maamuzi yako. Simama kwenye upande wako. Anakuja na mwazibu, anasema kamtoa wapi huyo?
Leo atanieleza Ema. Huyu kuku amemuiba wapi na anataka mfanyie nini? Kwa sababu wazazi wake tokea tunalelewa hatujui mambo ya wizi, na yeye tumemlea, hatujamlea kwenye mazingira ya wizi hata kidogo. Leo hii amefikia hatua hii Ema? Hapana shemeji, hebu twende nyumbani.
Twende.
Nyota mbaya, nyota mbaya, tunamwaga machozi. Nyota mbaya, nyota mbaya, umemleta gizani.
Pole kwa kuwachelewesha kidogo. Nilikuwa nimekaa na binti kidogo tunajadili jadili tujue tunafanya fanyaje.
Ndio.
Lakini nayo taarifa nzuri kwenu kwamba jambo lenu bwana limefanikiwa. Jambo lenu limefanikiwa na hapa sasa hivi Unajua masuala haya ya kukabidhiana watoto na nini na nini, unajua anatakiwa umakini kidogo.
Sana.
Kwa hiyo hatuwezi kulifanya kienyeji yenyeji kwamba tumeamua tu wenyewe hapa tulivyokaa, inakuwa sio vizuri sana. Sina kiu au sio na kiko. Ndugu yangu, jambo limeenda.
Basi nashukuru bwana mwenyekiti.
Jambo hili limeisha. Yaani jambo limeenda vizuri. Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nakifikiria.
Ndio.
Nilikuwa nataka mnipe fursa kidogo niende kuwafuata wakubwa wangu ili tuweze kukaa hapa tuweze kujadiliana vizuri jinsi gani ya kumkabidhi mtoto wenu, basi muweze kuondoka naye ni wakabidhi binti yenu.
Kwanza nikupongeze. Na pia niwapongeze wana kijiji hiki, wamepata mwenyekiti haswa.
Wewe, yani Zombo wamepata mwenyekiti na hata kipindi cha uchaguzi wangu nilishawa kishindo kweli kweli.
Wewe na mambo hiyo mwenyekiti uje huyo.
Basi sawa mwenyekiti, bila shida. Sisi tupo juu kukusubiria, maana tulikaa muda mrefu sana tulikuwa tumemiss sana huyo mtoto. Tusaidie mwenyekiti.
Sawa. Basi mimi ngoja nitoke mara moja kama nikafanya kama nilivyowaambia. Si ndivyo jamani?
Basi sawa mwenyekiti, nakusubiri hapo.
Natumaini mtafurahi. Sawa. Muwe na furaha, muwe na furaha. Sawa. Nipo mimi kwa ajili ya kutatua shida yenu. Mmefurahi?
Hamna shida.
Sawa. Basi natoka na mama mara moja.
Haya, sawa shida.
Mnisubiri hapa. Sawa.
Mlango hujafunga?
Mlango.
Ni una akili? Umekumbuka mpaka mlango?
Bora labda tuingie ndani huko kumbe.
Au usiingie ndani. Usiingie ndani mwenyekiti wako.
Funga mlango, funga mlango.
Una akili sana. Umekumbuka mpaka mlango, unajali.
Mwenyekiti huyu. Wewe ana comedy huyu.
Ehe, njoo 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 njoo. Njoo haraka, njoo njoo. Shemeji, hebu shika huko. Mbona umeenda kumuiba kuku wa watu? Eh? Hiyo tabia ya wizi umeanza lini? Umeanza lini tabia ya wizi? Eh?
Kuku mimi.
Utanielekeza wewe.
Mama sijaiba.
Utanielekeza wewe umepata wapi? Eh? Na huyu kuku umempata wapi?
Mama sijaiba kuku mimi.
Eh? Wewe, utumeenda huyu si mkubwa wewe.
Nisamehe mama.
Nikikuelekeza utanisababisha mimi ugomvi na babako.
Mama sijaiba kuku.
Na babako mwenyewe unamfahamu. Kwa nini lakini ananiletea tabia mbovu hizo wewe mtoto?
Mama sijaiba kuku.
Eh?
Mama sijaiba kuku. Mimi sijaiba kuku, ananisingizia. Mama mimi sijaiba. Haki ya Mungu mimi sijaiba kuku. Mimi mama huyu mdogo ananisingizia, mimi sijaiba. Mama mimi tabia hizi nimeanza lini? Mimi mdogo ananisingizia, mimi sijaiba kuku. Mama naomba nisamehe, mimi sijaiba kuku.
Shemeji, mimi nikushukuru kwenye hili. Sasa kilichobakia tumuulize huyo binti kuku amempata wapi ili tumrudishe kwa wenyewe.
Haina haja hiyo shemeji. Ehe. Hii ndio plan B. Ukisikia plan B ndio hii. Huyu huyu kuku namtengenezea tukio Ema. Huyu kimwendea kinyamsisi, dawa mamangu anipi. Kwa hiyo nimtengenezee tukio, bonge la tukio mpaka ajute. Hii yaishi mpaka ishe. Sasa Yesu ndio alifanya mtu mzima wa mtoto. Wakati sisi ndio tulioanza kuliona jua. Sasa subiri tumuonyeshe kama sisi ni nani. Lazima dawa ya mamangu atatoa tu kwa hili bomu nilotengeneza. Subiri.
Haina haja, mimi nampeleka mwenyewe kwa sababu najua alikoiba. Mimi nampeleka mwenyewe hapa, sawa? Unampeleka naenda kumrudisha pale alikoiba kwa sababu nimemuona kwa macho yangu. Na wewe Ema, uache uwizi. Sawa, utachoma moto. Angalia masikio ngwangwalu. Acha uwizi. Sawa? Utakuja kudimaiti siku moja hapa nyumbani. Shemeji mimi naenda. Haya shemeji yangu. Mjomba. Mimi naenda. Angalia mashavu kama puto.
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao, macho yakawata usiku na mchana.
Hii ni kwa haya matukio ambayo yanatokea hapa, inaonyesha dhahiri shairi mtoto hajaiba kuku. Ila ngoja tuone itakuwaje. Maana wanasema acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Langu jicho.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwa.
Afande.
Naam.
Hawa ndo watekaji nilokuambia. Wanakuja hapo wanazungumza kuhusu masuala ya mtoto, wakati wewe mwenyewe unajua fika mtoto leo asubuhi amechukuliwa na wazazi wake na ameondoka. Sasa hawa wanasema na wazazi wao ni kivipi?
Nyota mbaya juu ya paa.
Afande, sheria ifate mkondo wake. Kamata.
Sawa mwenyekiti wangu. Itifaki lazima izingatiwe kama ilivyokuwa sheria ya kijiji chetu. Wanapopatikana watu kama hawa lazima waende wakanyongwe. Kaa chini.
Sikiza, hii sio haki. Hii sio haki mwenyekiti. Mwenyekiti, hii sio haki. Mnatufanyia nini sisi mwenyekiti? Kwa kosa gani tulifanya kabisa? Mwenyekiti, sisi sio wauaji. Afande, afande nisikilize. Nisikilize afande. Sisi sio wauaji, hatujawahi kuua hata siku moja. Afande. Mwenyekiti, mimi sio muuaji. Sio muuaji mwenyekiti. Basi kama mtoto kachukua babake, basi mtoto tuondoke. Sasa sio anatufanyia ndio hili sasa mwenyekiti. Hii sio haki kabisa hii. Wallahi tena mnatuonea, mnatuonea. Sisi hatujawahi kuua hata siku moja mwenyekiti. Hebu angalia hizi sura hizi. Hii sura mauaji kweli? Eh? Mwenyekiti, hii sura mauaji. Tunazaji tulikuwa sisi. Nyanyuka juu. Nyanyuka juu.